Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji, ambapo mwekezaji huyu kwa sasa yupo nchini Tanzania akisimamia sajili ambazo zinafanywa na klabu ya soka ya Simba kuelekea kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Fahamu kwa upande mwingine mwekezaji Mohamed Gulam Dewji mara baada ya kuwasili nchini Tanzania tunaona ameweza kufanya vikao vya hapa na pale kwa ajili ya kuweza kukumbushana mawili matatu kwa viongozi wa Simba, wachezaji na benchi la ufundi. Bila kusahau kwa upande mwingine mwekezaji huyu aliweza kupitia usajili zile ambazo zimeweza kufanywa na klabu ya soka ya Simba msimu huu. Lakini kwa upande mwingine, miongoni mwa vitu ambavyo bosi huyu MO Dewji ameweza kuvifanya ni kwamba ameweza kumtumia ofa ya kutaka kumsajili mchezaji Stephane Aziz Ki. Sote tunafahamu Stephane Aziz Ki ni mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ambaye kwa upande mwingine amemaliza mkataba akiwa ni raia wa Burkina Faso. Nyota huyu tunaona kwa upande mwingine kupitia rais wa klabu ya soka Yanga Engineer Hersi Said alipofanya mahojiano pale nchini Afrika Kusini aliweza kusema kwamba Stephane Aziz Ki ni mchezaji mkubwa ambaye kwa upande mwingine ni ngumu kwa Yanga kumbakisha, lakini bado wanafanya jitihada za kufanya mazungumzo naye ili aweze kusalia ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club katika msimu mpya 2024 2025. Sasa fahamu ofa ambazo kwa upande mwingine mchezaji huyu ameweza kuzipata ni ofa kutokea katika klabu ya soka ya Orlando Pirates, Kaizer Chiefs na kuna baadhi ya vilabu kutokea nchini Misri kama Pyramids na Al Ahly wanataka kumsajili nyota huyu. Bila kusahau mchezaji huyu ana ofa kutokea katika nchi za Saudi Arabia. Sasa mchezaji Stephane Aziz Ki mara baada ya kugundulika kwamba mkataba wake na Yanga bado haujasainiwa, basi bosi wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji ameweza kumtumia mkataba mchezaji Stephane Aziz Ki ili aweze kusaini kuitumikia klabu ya soka ya Simba, ambapo ikumbukwe Aziz Ki aliweza kuambia Yanga anataka ofa ya mkataba wake kwa miaka miwili ni dola 500,000, yani zaidi ya bilioni 1.3 kwa fedha za Kitanzania, na fedha yake ya mshahara kwa mwezi anataka alipwe dola 20,000, yani zaidi ya milioni 53. Sasa bosi Mohamed Gulam Dewji kwa upande mwingine anataka kuitikisa klabu ya soka Yanga kwa sababu mkataba ambao amemtumia Aziz Ki ni mkataba wa mwaka mmoja, ambapo yeye ameweza kumwambia kwamba atampa dola 500,000, ambapo dola hizo 500,000 ni bilioni 1 kwa mwaka mmoja, si miaka miwili kama alivyoomba ndani ya Yanga Sports Club. Na bila kusahau kwa upande mwingine katika dola hizo 500,000 ameahidi kumpa mshahara wa dola 20,000, yani zaidi ya milioni 53 kwa mwezi. Kwa hiyo MO Dewji vile ambavyo ameviomba ndani ya Yanga Sports Club, yeye ameahidi kumpa kwa mwaka mmoja na si miaka miwili kama yeye alivyoomba ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo mara baada ya kumwandikia mkataba huo, MO Dewji akausaini yeye mwenyewe mkataba huo na moja kwa moja ukaweza kumfikia Aziz Ki. Lakini taarifa za ndani kabisa za kuaminika ni kwamba Aziz Ki tayari alikuwa ameshamwaga wino wa kuitumikia klabu ya soka Yanga Sports Club. Kwa hiyo mara baada ya kuupata mkataba huo ameweza kuwapelekea viongozi wa klabu ya soka ya Yanga waweze kuangalia kama kuna faida ambayo Yanga wataupata katika mkataba ambao MO Dewji ameweza kumtupia, basi kwa upande mwingine huenda biashara ikafanyika, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine mchezaji Aziz Ki yeye ni mchezaji mkubwa ambaye kwa upande mwingine ana uhuru wa kuchezea klabu yoyote ile, lakini mapenzi yake na kipaumbele kikubwa aliwapa Yanga Sports Club. Lakini ofa ya MO Dewji imeonekana kumchanganya zaidi nyota huyu ambaye kwa upande mwingine ameibuka mfungaji bora katika ligi kuu ya NBC msimu uliomalizika. Kwa hiyo hiyo ndio habari ambayo kwa sasa inamhusisha Aziz Ki. Kwa hiyo mpaka sasa tunaona kwa upande mwingine Aziz Ki hajaweza kusema ni wapi ambapo atakwenda kuchezea msimu ujao. Kwa hiyo kila kitu kabla ya dirisha kubwa la usajili kufungwa basi kitaenda kuwekwa wazi. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe, subscribe channel yetu ili uendelee kukaa karibu nasi, kwa sababu tutakwenda kukupa updates zote zinazomhusu Stephane Aziz Ki. Lakini kwa sasa ana ofa kubwa ambayo amepewa na boss MO Dewji akimtaka nyota huyu amwage wino Msimbazi. Tuambie eneo la comment kwa upande wako wewe, je, unamshauri vipi Aziz Ki? Amwage wino Msimbazi avune fedha ama aendelee kuitumikia Yanga? Comment katika comment na tutakuja kuyasoma maoni yako.